Karibu tena wapendwa wa Indundi TV. Asa tungetoa shukurani kwa nyinyi wote ambao mnatuonyesha kwamba mko pamoja na sisi. Siku ya leo tuko pamoja na msanii. Kama kawaida yetu huwa tunakuletea msanii ambaye ana kipaji huku huku wala vyote. Leo sasa utaweza kujua mengi kwa msanii wetu siku ya leo. Acha kwanza niweze kumpokea. Habari yako?
Nzuri. Niko sawa, sijui zako unaendeleaje?
Ni Gold Name, ni Gold Name, wengi wanamjua asa ni mwanamuziki, lakini ni muda mrefu anafanya mziki. Gold Name, kwa huyu mziki ni kipi ambacho unafurahia ambacho umeshakipata?
Navyovifurahia ni vingi na navyovichukia ni vingi. Lakini kizuri kwenye mziki waga nafurahia ni amani na upendo. Ndio kitu ambacho waga nafurahia sana.
Ulisema kuna ambavyo haufurahii, ni kama vipi?
Kutokana na tabia za watu ambazo zinakuwa hazipendezi watu wengine. Ni kitu ambacho waga sifurahii. Yeah.
Gold Name, kuwa na kipaji na kujulikana, tofauti iko wapi?
Kuna utofauti, unajua kuna kipaji na kujulikana. Unaweza ukajulikana kwa kila kitu chochote ambacho wewe unakijua. Na kuwa na kipaji ni kitu kingine kinakuwa kiko ndani yako. Yaani ni kitu ambacho ulizaliwa nacho wewe, kipaji ulichopewa na Mungu wako. Sana huku kujulikana hapo ni kinakuja kupitia kwa kipaji, lakini si wote wanaweza kuwa na kipaji. Na si wote ambao wana kipaji wanaweza kujulikana. Yeah.
Na hivi Gold Name yeye yuko upande gani?
Mimi kiupande wangu, mimi niko pande zote. Yaani mimi sinaga upande wa kushoto au kulia, mimi niko sawa tu pote.
Gold Name kwa watu ambao wanamsikiliza huwa kuna wengi ambao unaona ukiona hata comment wanasema anaweza, amefanya vizuri. Unadhani kwamba kule kuweza kujulikana, tukisema kama kwa Burundi zile concert ambao huwa zinaandaliwa aweze kuonekana ndani, wewe unadhani ni kipi ambacho kinakosekana?
Mi sijui, labda waandaaji kama hawajakufikiria huwezi kuwaforce. Muda wako ukifikia utafikia tu na wewe lazima utapanda jukwaa.
Ya, hivi karibu tuliwahi kuona huwa unafanya music yako, tunaona kwa YouTube unaweka kama Gold Name. Lakini kwa sasa tumeweza kuona mabadiliko. Tunaona hata ukiweza kama hii ni track yako mpya ambayo umetoa Meremeta haipatikani kwa Gold Name. Ni watu ambao wamekuja kuingia kwa kazi yako, hebu tufafanulie imekuwaje?
Ya kwa sasa hivi kuna mabadiliko kiasi kidogo, na si kidogo tu sana kwa sababu unaweza sema kwangu ni makubwa. Ni hatua fulani ambazo labda naenda nazipata kwa sasa hivi. Gold Name kutoka Gold Name kwenda kwa African Power Music ni jambo la heri kwangu, naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni hatua nyingine naitafuta na njia nyingine naitafuta kuweza kusukuma muziki wangu uende mbele. Unaona? Yeah.
Na mna mkataba gani?
Tuna mkataba, si hatuja sign mkataba, lakini hivi punde karibuni mkataba utakuwa hewani.
Kama wewe unategemea nini kuachana na vile jinsi ulikuwa unafanya, unadhani kwamba huyo mkataba ukiweza kusaini patakuja kubadilika nini ambacho unajivunia kwa sasa?
Kitu ambacho najivunia kwanza ni kutoka kwenye hatua moja unaenda kwenye hatua nyingine. Hiyo ni kama hatua nyingine naenda itafuta. Ni kama maisha mapya naenda kuyaanza. Unajua unapoishi katika familia kuna kwa vitu fulani ambavyo unajifunza. So unapojifunza kwa vitu fulani kutokana na familia, baada hapo ukitoka kwenye familia unaenda kuishi kivyako mwenyewe, unakuwa kwenda kujifunza yengine maisha peke yako. Ni kama mtu akioa, unaweza kaoa mwanamke kwa sababu ulikuwa bado haujaoa bachelor, lakini ukishakuwa na mwanamke lazima utajifunza maisha ya ndoa. So mimi naenda kujifunza maisha mengine ya kuishi na familia kubwa ya African Power Music kwa kutaka maendeleo zaidi ya muziki wangu na kumkuza Gold Name kuwa Gold Name mwenyewe.
Na ni vipi ambavyo wanakufunga? Gold Name anaweza kaendelea kufanya nao kazi na anafanya tena kivyake tena kivingine, au vitu gani ambavyo wanavifunga kama vigezo?
Kwa sasa hivi kwa sababu sijasaini mkataba nao, naweza nikafanya kazi yangu binafsi peke yangu kwa sababu sijaweka saini yangu. Lakini nikishaweka saini yangu, hakuna tena kufanya kazi peke yangu zaidi ya kufanya kazi kwenye lebo.
Na unaipendeleaje hiyo, utakuja kusaini au kuna vitu ambavyo lazima kwanza ufikirie?
Nimeshafikiria mara pili mara tatu. Watu tunatafuta kitu ambacho tunachokitafuta, tunapigania maendeleo. Na bila maendeleo hakuna chochote unaweza kufika. So kusaini ni juhudi ya mwanamuziki na mawazo ya mwanamuziki pia na ushauri wa watu, kwa sababu mimi ni mtu wa kwanza waga nauliza watu ushauri wao. Waniambie mawili matatu ambao wanajua hivi inamaanisha nini na hiki kinamaanisha nini, ili mtu akupe mawazo ili ujue kesho kesho yake unapoingia kwenye sehemu usije ukakosea. Usije ukalalamika nyuma kusema kwamba nimeonewa au imekuwaje imekuwaje, hapana.
Fanya kitu kwa mafikirio. Ndio maana unaona kama sijasafiri, nilikuwa kusafiri leo, lakini nimeahirisha, itabidi nisafiri siku ya kwanza.
Mm. Mm. Hapo sasa kuhusikana na usafiri, unasafiri kikazi au?
Nasafiri kikazi ndio.
Mm. Na tuweze kutegemea nini sasa, kama utaweza kusafiri utarudi na kazi au kazi zako utaendelea kuzifanyia huko huko?
Mimi kiupande wangu nikisafiri kazi nazifanyia huko na kurudia nyumbani. Naweza kafanya nyingi huko afu nikarudia kufanya ndogo nyumbani. Kwa sababu nyumbani ni nyumbani na wao wanakuhitaji muda wote, na mtu akikuhitaji nyumbani huwezi kukataa kuja. Lazima utakuja, lakini ninachokipigania kwa sasa ni kazi na mafanikio yangu na maendeleo ya kazi zangu.
Mm. Na kama sio siri unasafiri wapi na unaenda kufanya kazi gani?
Naposafiri watu watapajua, lakini si nani sana kuweza kumwambia mtu unasafiri wapi, lakini itakuwa kwenda safiri ni karibu, sio mbali sana, lakini naenda kimziki kwa sababu napenda mziki na naenda kufanya mziki ili kuitangaza nchi yangu na kuonesha nguvu zangu ziko wapi, kuonesha uwezo wangu uko wapi.
Mm. Ya, ni kusafiri ili uweze kuangalia nje tena wanafanya nini au ni mwanamuziki unataka kumfuata mfanye naye?
Hamna, napanua wigo kuangalia watu wengine wanafanyaje na mziki unapaswa ubebwaje.
Mm.
Unajua unapoipata support ya mtu kutoa hela yake kutaka kuinua wewe utoke sehemu moja uende sehemu nyingine, ni jambo la heri, kwa sababu kuna wengi ambao wanaitaka hiyo opportunity lakini hawajaipata. Ni kama gisi miaka ya nyuma nilikuwa nikiililia niipate, lakini nilikuwa sijaipata.
Mm.
Lakini ninapoipata leo, kwa nini niichezeshe? Lazima nikafanye kazi ili niangalie angalau na mimi kesho nakuaje.
Mm. Mi nimeongea mengi nikasema kwamba ana kipaji lakini inatakiwa ile sapoti na unaona kwamba kwa ambao washaanza kusapoti. Acha tuweze kupatia nafasi ambao wanatufuata pia kidogo waweze kusikiliza kipaji chako wenyewe wakuwe majaji.
Ndafise umutima nkagira urukundo muri ubu buzima, ntukagire inzigo, Twarapanze byinshi ariko vyabaye imfa gusa, ngwiyo menya iza mu nyuma bimaze kuba. Erega mama yo nishwe n'inunu n'agahinda, reka nkubwire dawe ayanje atemba nkwaja mu nda. Urukundo ni nk'isomero wigatakaye n'ikaramu, hari ugukunda kaba gukundwa, byose nko biva mu mutima, ari ugukunda canke gukundwa. Yo mama, yo mama ndagwaye, yo mama oh ndaremvye, yo mama ah ndagwaye. Yoza.
Mm. Kuna kamsemo ambao huwa kanasemwa ngo hapa Burundi ukiweza kuimba Kiswahili ni kama unajichimbia shimo. Kuna vitu ambavyo kuna watu wengine wataona kwamba hakuna ambacho unachokifanya, ndio ambacho kimempelekea Gold Name huwa anabadilisha anaimba hadi kwa Kirundi.
Kiupande wangu watu, unajua kuna misemo mingi na comment nyingi za watu kwamba Gold Name si Mrundi, Gold Name ni Mtanzania, sio hivyo.
Mm.
Mimi nimependa kumuonesha mtu kwamba kila kitu ukipenda ukifanya kipo. Si kwamba nilikuwa sina, ninazo nyimbo nyingi za Kirundi ninazo, lakini muda wazo ulikuwa bado haujafikia.
Mm.
Lakini mimi huwaga unachanga kwa sababu mimi nahitaji kila mtu aelewe nini nilichokiimba. Iwe Mswahili, iwe Mrundi, iwe wapi. Mimi silengi kwa Burundi tu, mimi nalenga dunia, kwa sababu wanaongea Kiswahili ni wengi kuliko wanaongea Kirundi.
Mm.
Kirundi ni lugha ya nyumbani, lakini Kiswahili ni international language kwa watu wote.
Yeah. Mm. Na hii Meremeta tutegemee nini?
Kwa Meremeta sina mengi ya kuweza kuyasema kwa sababu hiyo ni kazi ya African Power. Wao ndio wanajua nini watachokifanya na wao wanajua nini watachokiendeleza kutokana na project ambazo walizipanga zipo.
Mm. Mm.
Kwa sababu African Power ina vitu vingi ambavyo ilivyovipanga. Ukiachana na Meremeta, kama sijakosea tarehe 19 au tarehe 20 itakuwa ni siku yangu mimi kuizindua rasmi EP yangu ya kwenye African Power.
Mwezi Agosti. Mm. Mm. Na hiyo ipi itakuwemo nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 7.
Ndo itakuja kuachiliwa kama zile audio au inakuja na video?
Mwanzo tunaachia audio, after hapo tunafika tunafanya video.
Mm.
Na baadhi ya video, kuna video moja lazima nirudie nyumbani kufanya nyumbani.
Mm. Hiyo ni kazi hiyo ni kazi yao, lakini ambayo atafanyiwa kazi pia huwa anapewa program. Unaona kwamba hivi karibu Meremeta inaweza kafanyiziwa video au
Inatokana na Ukubwa wa nyimbo gisi gani watu wanazozipokea na mafanzi wanahitaji nyimbo gani ipate video. So unaweza kwamba Meremeta, yule mwingine akaomba nyingine, yule mwingine akaomba nyingine, lakini ikatokea kwamba zisipendwi zote kutoka video, kwa sababu huwezi kufanya project ya video nyimbo takriban 8 au 9. Inabidi ufanye ndogo ili uangalie kesho yake nafanya kitu kingine kipya. Yeah.
Ukisema ni kutokana na ukubwa wa nyimbo, nyie mnafanyaje ili mjue hii ndio imechukua nafasi kubwa?
Kiupande wangu mimi sinaga kujaji nyimbo zangu kusema kwamba hii ndio nzuri kuliko hii. Mimi waga naona nyimbo zangu zote ni nzuri kutokana na jinsi uandishi nilivyoandika mwenyewe na masikio ya watu. Kwanza wajaji wanakuwa ni mashabiki, ndio wanakuwa wanajua kwamba hii, kila mtu na chake ambacho kinachomfurahisha. Anaweza sema hii ni yangu nzuri ambayo naipendaga, kuna hii ni favorite song yangu mimi waga naipendaga sana. Anahitaji, kila mtu anakuwa anahitaji nipate ipi video. Sasa ukiangalia na wewe na vile ambavyo unavyojipanga na biashara yako, utaona zote nizifanyie video, lakini haiwezekani, itabidi ufanye nusu, kiasi nusu unaacha.
Kila mtu kama anafanya kazi huwa anaona kesho itakuwa nzuri, kesho itakuwa nzuri. Hivi Gold Name alipoanza na kwa sasa ni yapi ambayo naona kwamba yamekuja kujiongezea?
Nikisema kilichojiongezea ni kikubwa zaidi kuliko cha juzi au cha jana. Kitu cha kwanza waga nashukuru Mungu kuona ninazozipata hatua na support za watu ni jambo la muhimu sana katika maisha. Na kilichojiongezea Gold Name wa mwaka jana na Gold Name wa mwaka juzi na Gold Name wa mwaka huu ni tofauti sana. Labda wa mwaka jana alikuwa kilaza analala sana, huwa hataki kufanya kazi, na mwaka huu alikuwa bado anajipanga ajue anafanya nini. Lakini sasa hivi kuna utofauti.
Yeah, na mawasiliano yako sasa na Lolilo yakoje?
Si kivile sana, sio kivile sana kwa sababu mimi sina, yani warafiki ninao ni wengi sana na pia ni wakubwa zangu. Ila kwa sasa hivi kila mtu anapambana na hali yake na maisha yake, unaona. Mimi kwa kuweza kumtembelea tunakutana kama brother, mambo vipi, poa, maisha yanaendelea. Ni sasa siku niuliza wana Fariazi vipi?
Lakini Lolilo mliwahi kufanya kazi?
Hata Fariazi pia.
Mliwahi kukua kama mna ukaribu sana, ikionekana kwa show mko naye, ikikuwa kama mambo ya kutunga nyimbo huwa tunasikia kuna saa mnasaidizana.
Yeah.
Hivyo vitu kwa nini vimeweza kukatika?
Ndio maana nakwambia maisha hubadilika siku baada ya siku. Aliyekuwa mwaka jana na mwaka huu ni watu wawili tofauti, lakini jina ni lile lile.
Lakini hakuna ubaya wote.
Sina ubaya na mtu mimi, wala sina tatizo na mtu yoyote yule, msanii yote unayemjua sina ubaya naye. Ambaye akinicheki mi fresh, akiniambia mwanangu mimi na shida kitu fulani, nisaidie kitu fulani, kama ninacho mimi nakupa. Na nikikwambia kwa sasa hivi kichwa hakiko sawa, nakwambia kweli kweli kichwa changu hakiko sawa. Labda nipe muda tutafanya.
Yes, ni Gold Name hivi kwa sasa, producer ambao wanafanya naye kwa sasa ni nani?
Mimi nafanya na watu wengi, ukiangalia hata kwenye EP yangu mimi nafanya na producer wengi tofauti tofauti. Nilifanya tofauti tofauti Zaki, Endo Mike, nilifanya na Pichen, ni Chizo, Sule. Unasikia ni watu tofauti tofauti. Mimi waga simwangalii producer kwa sababu huyo yuko hit, no. Mimi nafuata kazi, sifuati producer. Nafuata touch ya mtu. Nikisikia uwezo wako, naona kama tunaweza kakutana, tufanye kazi, biashara iendelee.
Umeshafanya nyingi na uko unatuambia ambavyo utafanya tena mbele, yani kazi bado zinaendelea. Nadhani kwamba ambao mashabiki wako ambao wanakufuatilia una lolote la kuweza kuambia?
Ya, ni kujiandaa tu, muda ukifikia kuweza kuizindua rasmi EP yetu ya Mai. Wao watasikia ni kitu gani ambacho kipo ndani ya EP na ni kitu gani ambacho kitawafurahisha, kwa sababu katika EP yangu kulikuwa na collab, ingawa si nyingi sana lakini zipo.
Kama sio siri wakina nani?
Kuna collab ya mimi Elizabeth na Double J, kuna collab ya mimi na Levis Boy. So hana jina sana Levis Boy, lakini ni mtu wangu, yani nipenda uimbaji wake nikaona bora nifanye naye.
Yani umependa kipaji.
Yeah, mimi napenda mtu ambaye labda tukifanya kitu kizuri watu watakubali.
Yes. Gold Name, mimi ningesema kwamba umeshaambia mashabiki wako kitu ambacho watakuja kusubiri. Ni siku gani ambao umeweza kufanya mziki mpaka ukasema mimi kweli naona naweza nikaacha? Hiyo siku imeshawahi kutokea?
Kwenye maisha ukikata tamaa basi umefeli. Ukikata tamaa basi umefeli, ujue kwamba kila kitu kimeshindikana. Maisha sio muoga. Pambana hadi mwisho. Kuna kipindi niliwahi kufikiria siku moja na nikasema da, mimi hivi kuna siku nitawahi kuongea na Fariazi.
Hivi kuna siku mimi naweza kamwandikia mtu kitu akaimba, lakini ilitokea. Ilitokea. Kwanza mimi namshukuru sana Farias. Farias ni mtu ambaye yuko hivi. Yuko tofauti na watu wengine. Unajua mtu kuambia watu wengine, wasanii wengine, kuambia kwamba huyu mtu alishawahi kuniandikia hivi fulani kitu fulani, na sasa hivi tena nahitaji aniandikie kitu kingine fulani. Ni jambo la heri, si kwa kila mtu waga na moyo wa hivyo kumwambia watu. Unaona? So ni vile ambavyo watu wana moyo wa upendo na kutaka kufanya kazi. Mimi mwenyewe na hamu na shauku ya kufanya naye kazi, lakini haijafikia. Mimi kwa sababu mimi naendaga na muda wangu na kila mtu ana muda wake. Unaweza kapanga wewe naye akapanga yake, kukutana vitu tofauti. So pale muda utakapofikia nitafanya naye kazi kwa sababu ni brother wangu. Ni kama Lolilo naye pia. Naye muda wake ukifikia. Lolilo mimi naye toka 2014 collab ya mimi na yeye mpaka leo haijafanywa.
Na mmekuwa mko pamoja.
Tunaweza tukatembea wote nini na nini, tukawa yani hata project tukafika. Tulifika naye studio nikamwambia bro, mimi naona tusiimbe, tuachane na hii nyimbo, achana nayo. Naona kama haiwezi kufikisha sehemu yoyote. Tufikirie kwanza mambo yengine ya mbele.
Yes, kuhusiana sasa na wanamuziki wenzako, ushauri wote ambao unaweza ukatoa, unajua kwamba safari ni ndefu.
Hii safari ni ndefu ya muziki, ila tu kwenye maisha usikate tamaa. Kama we mpambanaji, endelea kupambana hadi mwisho, uone mwanandani. Ipo siku kilio wago unalia leo, machozi yanatoka, watakucheka wamoja, wengine watapata huzuni. Katika wale waliokucheka kuna mmoja atakusaidia, na katika wale waliopata huzuni kuna siku moja atakucheka. Yaani kwa hiyo wewe endelea unapambana, mwisho wa siku ipo siku utaiona.
Yaani kwa sasa God Name kazi ambazo ameshazifanya na anapofikia ni ilitegemeana na gisi akuweza kukata tamaa.
Mimi sijawahi kukata tamaa kwenye maisha yangu. Kwa sababu kitu ambacho nilikata tamaa kwa siku moja ilikuwa ni mpira. Kwa sababu niona mpira nilikuwa naumia sana kwa sana. Ikabidi niache niseme naona hapa sitofika sehemu yote na mpira. Lakini kwa mziki ni kitu ambacho hakikuombi eti inabidi utumie nguvu sana na mazoezi ya kivile, hapana. Zoezi unayofanya kwa uandishi wako mwenyewe unajijua, mimi nikifika hapa sehemu yangu ni hivi, nikifanya hivi sehemu yangu ni hivi. Mimi natumia kwa sana kwa kufocus kuandika kitu ambacho naweza kaelimisha jamii. Ikiwa upande wa maisha ni maisha, ikiwa upande wa mapenzi ni mapenzi, ikiwa upande wa happy ni happy. Na huwezi kuimba siku zote maisha kila siku kila siku maisha, hamna, watu watakuchoka fast. Huwezi kuimba mapenzi mapenzi kila siku na watu wenye mapenzi watakuchoka fast. Huwezi kuimba happy happy wakati watu wana njaa. Hapana. Yaani unachanga. Mwaka huu labda nafikiria kwamba sasa hivi unaona kwamba ni muda watu wana maisha magumu. Unakutana na watu kwenye mstari, watu wametonda, sijui huku kwa bisi, sijui mafuta ya gari, sijui huku kadha na kadhalika, hadi kwenye bia watu wanatonda. Inabidi sasa unafikiria sasa hapa naweza kaimba kitu gani kutokana na haya maisha ambayo nayaona. Hata mimi mwenyewe yana niguse, lazima niyafanyie kazi. Naweza kayaimba kwa sababu ni kitu naelimisha jamii.
Yaani tutegemee katika EP patakuwemo vitu tofauti.
Kwenye EP yangu kuna vitu tofauti. Kuna maisha, kuna mapenzi, kuna happy, kila kitu kimo.
Yes, mi ningesema niweze kutoa shukurani. Tumeshasikia mengi. Nadhani kwanza programu ambazo umetupatia hazitobadilika, japo unaona binadamu ni binadamu. Nadhani kwamba ambavyo umetuambia tuweze kusubiria kama mashabiki. Kuna kitu chochote unaweza kaambia sawa mashabiki na wale ambao wana pesa zao wanataka kuwekeza kwenye mziki?
Ya kitu ambacho naweza kaambia mashabiki, kwa sababu wao ndo mabosi na wao ndo majaji, ni kimoja tu, kwa sababu ratiba naweza nikaipanga hivi afu Mungu naye akapanga yake. Don't propose and dispose. Kwa sababu ni vitu vile vinakuwa viko tofauti. Mimi naweza kapanga tarehe 19 nitaachia EP yangu. Ikafika tarehe 19 labda nikakutana na tatizo fulani kiupande wangu, au management ambayo ilikuwa inasimamia hiyo kazi ikakutana na hitilafu fulani, itabidi warushe. So na wanaporusha usikate tamaa, ujue muda wote itatoka tu. Na kwa wale wawekezaji, kitu ambacho wangefanya wasiangalie mziki eti mziki labda ni wavuta bangi, watu hawanaga akili. Hamna. Mziki ni hesabu na ni biashara nzuri sana ambayo inaweza kaitangaza nchi. Inafanya nchi, ukitazama kwa nchi zingine hawana kitu kikubwa ambacho wanatuzidi, ila wanatuzidi tu support ambayo wanaipewa. Tuwekeze ili tupate, kwa sababu ni sasa mlimaji. Mlimaji huwezi kulima leo leo na leo leo upate kuvuna. Haiwezekani, itabidi uchukue muda. Ukichukua muda wa kupata kile kitu ambacho ulichokivuna ndio ulichokipanda. Ukitoa pesa ndogo utavuna ndogo, ukitoa pesa nyingi utavuna nyingi.
Jaribu kumpa mtu nafasi, jaribu kumwekezea mtu pesa yako ili uangalie kesho matunda unayavuna yaje.
Yes, nadhani kwamba message yako imeweza kufika. Kwa kuweza kumalizia, God Name, ni msanii gani ambaye anakuvutia kuanzia mwaka 2020?
Mimi najivutia peke yangu kwa sababu sijaona wananivutia. Mimi najivutia peke yangu kwa sababu mwenyewe ndo najiona niko sawa. Ya kiukweli.
Yes, ni God Name, tusimwache hivyo kidogo. Nyimbo ya Kiswahili tuimbie kidogo tuage.
Dhahiri sikuficha kilicho moyoni, ile sukari imekuwa tamu kiukweli, kanifumba macho wengine sioni, kile alicho nacho ndo chanipa burudani, kanifikisha kwenye bahari ya mapenzi, kanichungisha kulinda moyo wake kishenzi, nilishe tende hata ikiwa kwa ulimi, mate ufikishe ni alambe na mimi nalamba nalamba nalambishwa ile tamu tamu nalamba nalamba nalambishwa yoza.
Ndio kama hivyo, mi ningesema kwamba tuweze kutoa shukurani kwako God Name. Nadhani programu nzima yoyote utaweza kutufikishia kwa Indundi ili tuweze kufikishia mashabiki wako.
Muda wote, yani Indundi ni kama nyumbani, kwa sababu Indundi ni kituo kikubwa sana. Ni katika television ambazo zilifanya watu wajulikane wengi sana kutokana na Indundi. Ya muda wote, time yoyote, yani kilicho sahihi watakipata bila shaka yoyote.
Mi niseme kwamba natoa shukurani kwa nyinyi wote ambao huwa mnatufuatilia vipindi vyetu. Ni kila siku tunakuwa pamoja na wasanii na vipaji vyote tofauti. Acha tu mimi nikutakie kila la heri. Bye bye.